Wapendwa watazamaji wa Kipalapala Seminary Online TV, leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 5 mwaka 2026. Leo hakika tuna furaha kubwa katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala. Tuna sherehe za mwembe mkubwa. Sherehe hizi kama nilivyosema, tuna waaga mashemasi ambao wamekuwa wakisoma hapa Kipalapala kwa muda mrefu. Kama ambavyo katika tangulizi zetu mbalimbali juu ya sherehe za miembe mikubwa tumepata kuzisikia na kuziona katika chaneli yetu. Sasa nikusii, fatana nasi tunapoenda kupita kuona katika miembe moja moja kwamba nini kinafanyika katika miembe huko. Nikusii na kukumbusha kwamba hapa Kipalapala seminari yetu inaundwa na miembe 8 ambamo humo majimbo yote ya Tanzania yanapatikana katika miembe hiyo. Nikualike tufuatilie na uone nini kinafanyika huko. Karibu. Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa Kipalapala Seminary Online TV, karibu. Na hapa leo tupo katika mwembe wa kwanza. Mbele yako ninaye Frateli Damian Singo, atatutambulisha huu mwembe unaitwaje pamoja na majimbo yanayounda mwembe huu. Frateli, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina Frateli.
Karibu.
Asante. Mwembe wetu unajumuisha majimbo 7 yasiyopungua 7 ambayo ni Bagamoyo, Ifakara, Same, Tanga, Zanzibar, Mahenge.
Je, wageni mlio nao hapa wanajumuisha kutoka sehemu mbalimbali hizo ambazo tumezitaja?
Ndiyo. Tumefanikiwa kupokea wageni mbalimbali ambao wanatokea ndani ya maeneo ya Tabora ambayo yanaunda majimbo hayo.
Asante sana Frateli.
Asante sana. Karibu.
Asante. Mpendwa mtazamaji, sasa tuko katika mwembe wa pili. Mbele yako naye Frateli. Frateli atajitambulisha. Mpendwa mtazamaji, sasa tupo katika mwembe wa pili na hapa tunaye Frateli atajitambulisha na atatuambia huu unaitwaje mwembe na majimbo na wageni waliofuatia. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Frateli Joseph Majorino Mgimba kutoka Jimbo Katoliki la Mafinga, na mbele yetu ni mwembe Mpambesu. Unganisha majimbo kama yafuatayo: Jimbo Katoliki Mbeya, Jimbo Katoliki Mpanda, Jimbo Katoliki Mafinga, Jimbo Katoliki Iringa, Jimbo Kuu Katoliki Songea, Jimbo la Mpanda na Jimbo la Sumbawanga.
Okay, katika mwembe wenu mmefanikiwa kupokea wageni kutoka maeneo yapi? Ni ndani tu ya Tabora au ni nje?
Kwa hakika wageni walio wengi ni wanaoishi kutoka nyanda za juu kusini huko, na baadhi yao wanaishi Tabora, lakini baadhi wamesafiri kutoka huko mkoani mpaka kufika katika sherehe hii ya mashemasi wetu.
Asante sana Frateli.
Asante sana.
Mpendwa mtazamaji, sasa tupo katika mwembe wa tatu na hapa ninaye Frateli atajitambulisha jina lake pia na atatueleza huu mwembe ni mwembe gani na unajumuisha majimbo yapi na wageni walionaofuatia. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina Frateli.
Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina ni Frateli Marco George Mahangale, ni frateli wa Jimbo Kuu la Tabora. Huu ni mwembe muungano ambao unajumlisha majimbo manne ukiongozwa na Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, Jimbo Katoliki Kahama na Jimbo la Kondoa. Wageni tulionao hapa wanatoka katika majimbo hasa hayo matatu: Jimbo Kuu Katoliki Tabora, Jimbo Kuu Katoliki Dodoma na Jimbo la Kahama. Jimbo la Kondoa hawana shemasi hapa wala frateli, hivyo sidhani kama kutakuwa na wageni kutoka katika jimbo hilo la Kondoa.
Asante sana Frateli.
Asante pia Frateli.
Aya.
Milele amina.
Karibu sana.
Asante sana baba. Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo katika tukio hili kubwa la kuaga mashemasi katika mwembe wa MSMGBB. Kwa majina naitwa Frateli Michael Akrei Mjankwi kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Mwembe wa MSMGBB unaundwa na majimbo 6 ikiwepo jimbo la Mwanza ambalo ndio jimbo kuu Mwanza, jimbo la Shinyanga, jimbo la Musoma, jimbo la Geita, jimbo la Bariadi, jimbo la Bunda ambao unatengeneza majimbo, jumla majimbo 6. Katika majimbo haya kuna mashemasi wanaopatikana katika majimbo haya na kufanya jumla ya idadi ya mashemasi 22 kwa namba yao. Hivyo basi siku ya leo tarehe 30 ni siku maalum kama seminari ambayo imeteua kwa ajili ya kukaa kimiembe na kuwapongeza mashemasi, lakini kuwaaga na kuwatakia matashi mema wanapohitimu masomo yao ya teolojia katika seminari ya hapa Kipalapala.
Je, wageni ambao wamewafikia hapa ni wale wa Tabora tu au ni kutoka pia katika majimbo hayo wamesafiri wakafika hapa?
Kwa kawaida na utaratibu kama tamaduni za miembe hufanyika kila mwaka tunapoaga mwaka wa 4. Hivyo basi kila jimbo kama jimbo la Mwanza, jimbo kuu la Mwanza huja na wageni wao, hali kadhalika na majimbo mengine hufanya hivyo, lakini haya majimbo yote yanaungana kutengeneza mwembe mmoja ambao ndio unaitwa kwa jina la MSMGBB. Hivyo basi tunao wageni wengi kwa kila majimbo kutokana na mashemasi wao wanakuja kuwapongeza na kuaga. Lakini pia tunaye mgeni rasmi ambaye ni DC, amekuja kama mgeni rasmi na pia kuwatakia matashi mema wana Mwembe.
Asante sana, kushukuru.
Pamoja na hayo pia kuna wazazi ambao wanawasindikiza watoto wao na kuwatakia matashi mema, na pia sisi wadogo zao kama mafrateli ambao tunabaki hapa seminarini, ikiwepo mwaka wa kwanza wa teolojia, mwaka wa pili na mwaka wa tatu. Tunawaaga kaka zetu siku hii ya leo tunapowatakia matashi mema kwa ajili ya utume wanaoendea hapo baadaye.
Asante sana Frateli.
Asante sana baba, tunashukuru sana.
Haya. Mpendwa mtazamaji, sasa tupo katika mwembe wa tano na hapa nipo na Frateli, atajitambulisha kwa majina yake, atatuambia jina la mwembe, atatuambia majimbo na wageni waliowafikia siku ya leo. Frateli, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu.
Asante sana. Kwa majina ni Frateli Beatus Kato, nasoma, niko mwaka wa tatu wa teolojia. Katika mwembe huu ni mwembe mkorosho ambao unajumuisha majimbo matatu: jimbo Katoliki la Kayanga, jimbo Katoliki la Kigoma na jimbo Katoliki la Rulenge Ngara. Na tumekuja kusherehekea kuwapongeza mashemasi wetu ambao ni wanne ambao wanahitimu timu yao ya teolojia.
Wageni waliowafikia ni walioko hapa Tabora au wengine wametoka katika majimbo hayo?
Kwa wageni waliofika siku ya leo, wengi kutoka majimbo yote haya, wengi wametoka jimbo Katoliki la Kayanga, jimbo Katoliki la Kigoma, jimbo Katoliki la Rulenge Ngara. Lakini sahihi sana wageni wote kutoka jimbo Katoliki la Kigoma ambao ni karibu kufika.
Asante sana Frateli.
Asante, nashukuru sana.
Asante. Tupo hapa, tupo getini sasa. Tumekutana na Frateli hapa, atatueleza yeye leo yupo ni Frateli lakini ni mlinzi, atatueleza utume na majukumu.
Naitwa Frateri Paulo Pisa, ni frateri wa Jimbo Katoliki la Mbulu. Kwa leo nipo zamu kulinda hapa getini, kuwapokea wageni watakaofika, lakini pia kuwaelekeza mahali wanapokwenda ni wapi, katika mwembe upi wanapaswa kufika. Lakini pia hali halisi ni kwamba wageni wamefika wengi na wameonyesha mwitikio mzuri. Tumewapokea kwa upendo mkubwa na tumewaelekeza kwa ukarimu mkubwa kabisa. Lakini pia sisi kama walinzi, si tu kwamba tunapokea walinzi, tunahakikisha pia na usalama wa seminari unakaa vizuri kwa wakati wowote, muda wowote. Kwa kweli usalama unaendelea huko vizuri. Frateri Paulo Pisa kutoka Jimbo Katoliki la Mbulu.
Asante sana wanajeshi wetu kutoka hapa Kipalapala.
Asante sana.
Kwa majina ni Frateri Guardian Prosper Bahati, ni mzaliwa wa Jimbo Katoliki la Moshi, nipo theolojia tatu katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala. Basi huu ni Mwembe Kaskazini. Kama ilivyo ada, katika mwezi huu tunafanya sherehe za mihembe, na hivi katika tamaduni zetu kule Uchagani, kwa lugha ya Kichaga tunasema mshakanuari na nyama. Kwa Kiswahili ni kwamba Mchaga ni pombe na nyama.
Mtazamaji, sasa tupo katika mwembe wa sita. Mbele yetu hapa tuna Frateli, atajitambulisha jina lake, atatuambia huu ni mwembe upi na unajumuisha jimbo lipi, na kisha atatuambia kuhusu wageni pamoja na mashemasi wanaoaga leo. Frateli, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina baba.
Karibu sana.
Asante sana. Basi ni Frateri Matias Mungu atosha, frateri wa Jimbo Katoliki Moshi.
Basi leo tunayo furaha katika mwembe wetu wenye jina la Mwembe Kaskazini. Mwembe Kaskazini basi ni mwembe ambao unajumuisha ulio na jimbo moja, jimbo Katoliki Moshi, tukiwa tunawaaga na kuwapongeza jumla ya mashemasi 11. Basi mashemasi hawa ndio wanaotupa furaha ya siku hii ya leo, tukiwapongeza na kupokea wageni kutoka sehemu mbalimbali, hasa kwa Wachaga na wana kaskazini ambao wako jimbo hili la Tabora. Kwa leo tunafurahi sana kuwapongeza mashemasi hao 11, tukiwa na mapadi wetu walezi Father Maramba na Father Kusare wakiwa pamoja na sisi leo hii pamoja na mapadi wengine waliojumuika nasi leo.
Asante sana Frateli.
Asante sana.
Haya, asante. Wapendwa watazamaji, sasa tumefika katika mwembe wa saba. Tuna frateli hapa. Kwanza frateli, utajitambulisha jina lako, pili utatuambia jina la mwembe na jimbo ambalo linaunda mwembe huu na wageni waliofika na mashemasi mnaowaaga pamoja na mapadri ambao wanaunda mwembe wenu. Karibu.
Asante sana ndugu waandishi kwa muda huu na hongereni kwa kazi mnayoendelea nayo. Kwa majina naitwa Frater Joseph Mlokozi kutoka Jimbo Katoliki la Bukoba. Hapa tuko kwenye eneo la Mwembe Bawa ambao ni mwembe wetu. Sisi ni jimbo moja, Jimbo Katoliki la Bukoba. Pamoja nasi tumeungana hapa kumpongeza shemasi wetu, Shemasi Frenki Wetembura, ni mzaliwa wa parokia ya Rutabo, Jimbo Katoliki la Bukoba. Tumeungana na wageni kutoka Bukoba na pia wageni kutoka Tabora ambao ni wanabawa, tunaitwa wanabawa mjini, pia na sisi mafrateli. Kwa pamoja tunaungana kumpongeza shemasi kwa kuhitimisha masomo yake ya taalimungu katika chuo cha upadre cha Mtakatifu Paulo Kipalapala Seminari. Basi pamoja nasi tunayo furaha kubwa kwamba kaka yetu aliyekuwa kiongozi wetu amehitimu na sasa anaenda kuongeza nguvu huko jimboni. Asanteni ndugu waandishi kwa kutupa muda huu na kuthamini kazi hii inayoendelea hapa. Asanteni.
Asante sana Frateli.
Asante sana.
Asante. Watazamaji, sasa tupo mwembe wa nane na mbele yetu hapa tunaye Frateli. Kwanza Frateli utajitambulisha watazamaji wa kufahamu, pia utaeleza jina la mwembe, majimbo yanayounda mwembe wetu, lakini pia na wageni waliowafikia kutoka sehemu zipi. Frateli, karibu.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Frateri Octavian Bayo kutoka Jimbo Katoliki Mbulu, na mwembe wetu unaundwa na majimbo matatu. Jimbo la kwanza Singida, Mbulu na Arusha. Ndio maana ya jina Mwembe Simba. Kwa hiyo wageni wetu wametufikia kutoka maeneo hayo yote, Singida, Mbulu na Arusha, na wageni wengine kutoka ndani ya Tabora, marafiki wa mashemasi wetu na watu wengine wote wenye mapenzi mema wako maeneo haya, tunasherehekea pamoja.
Asante sana Frateli, nakushukuru.
Asante sana.
Haya. Hakika ni shangwe kubwa ndani ya seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala. Sherehe kubwa za miembe mikubwa ambapo kanisa katika seminari hii tunawaaga mashemasi. Kama tulivyoona, tunakusihi mpendwa mtazamaji, endelea kufuatilia Kipalapala Seminary Online TV. Tumsifu Yesu Kristo.